Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo? Location tofauti na ilivyozoeleka studio. Nipo sehemu inaitwa Kawe Beach. Ni apartments, moja kati ya apartments zinazofahamika sana hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kawe. Na nimekuja kumtembelea Hitmaker, moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana East Africa. Anawakilisha vyema kabisa Burundi. Jina lake ni SAT-B, na mimi ni moja kati ya watu ambao nafurahishwa na anachokifanya, na leo imekuwa ni siku nzuri sana kuzungumza naye hapa. Amekuja kikazi, na bahati nzuri au mbaya ni kwamba nimempata mwishoni mwishoni, lakini it's all good kwa sababu mambo yanakwenda vizuri kabisa. SAT-B, inakuwaje?
Mambo fresh kabisa na nyinyi?
Tuko poa kabisa. Nimefurahi sana leo hii at least kuweza kuzungumza na wewe. Mimi mwenyewe binafsi, lakini pia moja kati ya requests nyingi sana kutoka kwa mashabiki wako ni kwamba Sky, tafuta namna umpate Sat, mkae mzungumze.
Ndio, kwani pia nami ni furaha kubwa kuona nimekaa nanyi Sky kama mwana SnS kutoka Burundi, nami pia mwana SnS.
Yeah. Nipe tano mzee.
Yeah,
Mwana SnS huyu, na nafurahi sana love tunaopata kutoka Burundi kwa sababu yani kule SnS ni kama imekuwa ni nyumbani vile vile, au sio?
of course.
So it's a big deal kuweza kukaa na mfalme kutoka Burundi vile vile.
Shukran.
Hii sio mara ya kwanza da, ushakuja mara kibao.
Ndio.
Kwa hii ni kama mara ngapi?
Hii ni kama mara tu, nikihesabu vizuri ni kama mara ya saba.
Okay, sio mgeni kabisa.
Sio mgeni kabisa.
Yeah.
Nimekuja first time, nimekuja kufanya video ya No Love, nimekuja kufanya video na nyimbo na Dully Sykes, nimekuja kufanya nyimbo na Slay, nimekuja kufanya nyimbo yangu inaitwa Sukamo, nimerudia tena kufanya media tour na hivi sasa.
Yeah. Oh, nice. Kwa hiyo kutokana na maelezo yake itoshe kusema kwamba sio mgeni kabisa Tanzania, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Awamu hii hapa katika pita pita zangu nikaona unafanya jambo na Jose vile vile.
Ndio.
Ni director ambaye umekuwa naye chemistry nzuri pia. Sio mara ya kwanza kufanya naye.
Yeah, so mara kwanza kwa sababu kazi yangu ambayo nimetoa mwaka 2018 ikiwa kwa jina la No Love amefanya yeye. Na nyimbo hiyo imefanya vizuri kwa upande wa nyumbani East Africa sehemu fulani fulani.
Okay. Umesema umekuja kufanya, umetaja video nyingi ulizozifanyia hapa. Madirector wengine walikuwa wanafanya na kina nani?
Nimefanya na Ivan, nimefanya na Kalfan.
Alfani, Almandro. Okay.
Nao hao ndo nimeshafanya nao kazi.
Oh, interesting sana. So tutapiga story nyingi sana kwa mashabiki wake wanamfahamu vizuri, lakini kwa naamini kwamba kwa mashabiki wapya wake leo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao unapaswa sana kumfuatilia, kwa sababu kwanza namba zake kwenye social media, kwenye video zake zinapata views za kutosha sana, lakini pia investment ambayo unaiweka kwenye video zako amazing. Nikupe maua yako kwanza kwa wimbo unaitwa nimetoka kutazama tu sasa hivi hapa, unaitwa ngoja, Ishari, eh?
Asante. Ishari.
Ishari.
Ndio.
Ishari ni wimbo kama una miezi 5 video yake iliyopita, moja kati ya latest zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni hii ngoma ina utofauti. Kwanza beat yake ni tofauti na zile beat, ngoma zako zinakuwa zina zouk fulani na ndani, lakini hii hapa unaweza ukadhani hata mtu wa hip hop anaweza akapita nayo, lakini hisia iliyomo ndani, video hii kitu ina ujumbe mzito.
Aflo.
Bahati mbaya au nzuri mimi sijaelewa ni nini hii.
Elewa Kirundi. Ishari ni nyimbo mojawapo iliyopo katika albamu yangu nimetoa last year. Album imekuja kwa jina la Hello Africa. And subject ya mziki Ishari ni kwamba tunaishi kwa dunia na wivu, watu wanaoneana wivu.
Kwa Ishari ni wivu.
Ishari ni wivu.
Okay.
Watu wanaoneana wivu, ukipiga hatua yako kama hivi SnS imesambaa East Africa, wana hate, wanafanya nini, wanatupa comment zisizo you know, kwa kupata nguvu like that.
Yeah. Watu wana hate. Yeah.
Sasa ujumbe haswa nilikuwa nao ni kwa sababu tunaishi kama binadamu na leo tupo, kesho hatupo, na endapo mimi nikipata, kwa nini iwe trouble kwa mwingine? Na wewe ukipata, kwa nini iwe trouble kwangu? Ni katika ile jumla ya unajua muziki umebadilika sana sasa hivi. Muziki wa ujumbe sio kwamba unafanya vyema zaidi, lakini hatupashi kusahau kwamba bado binadamu wanazaliwa na roho, Bado binadamu, hata japo maendeleo yanakuja nini, lakini binadamu anazaliwa na roho, utu, binadamu.
Yeah.
Na sisi wana Afrika tuna mila zetu na culture zetu. Ubuntu ni kitu ambacho kinatulea, kimelea ukoo wetu na humanity yetu.
Yeah.
Ndio.
Kwa hisia na video ulivyo portray mle ndani ina link na maisha yako halisi. Kuna watu ambao pengine hatua ambao unaipiga unaona kabisa hawapendi. Ni kawaida eh?
Hii inatokea kwa watu, sasa nikasema wote.
Watu wengi. Yeah.
Wote. Ni kitu, na msanii ni kioo cha jamii, ni mtu anafanya mambo ambayo kila mtu anaweza akaiga na akajiona ndani yake ya vile vitu ambavyo msanii anaimba hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale ambao kwa fahamu, itafute tafadhali video nzuri sana Ishari. Na uzuri ni kwamba ukienda kutazama video za SAT-B, hiyo itakupeleka kwenye video nyingine nyingi nzuri sana. Kolabo kubwa kabisa miongoni mwao ni na Meddy, ina miaka karibu 4 sasa hivi.
Karibu 4.
Yes.
Ndio.
Lakini ndio video pengine katika video zako ambayo ina views nyingi mpaka sasa hivi, zaidi ya milioni 4.2.
Ina namba kubwa mpaka sasa. Ndio.
Kubwa sana. Meddy ni msanii mkubwa sana nchini Rwanda.
Ndio.
Haikuwa ngumu kuweza kufanya naye kazi?
Unajua kama msanii nakutana na msanii ambaye anakuelewa na anaelewa hustle za artists na malengo ya mwanamuziki tu yeyote, kwa sababu wanamuziki wengi wanakuwa na malengo ni mamoja, kutoboa dunia, Africa, everywhere.
Yeah.
Sasa tumekutana na Meddy akaelewa kwanza music yangu, pili akaelewa kwamba ni msanii mwenye kujitafutia pambano yangu yote.
Yeah.
Nadhani nahisi ameniambia siku moja kwamba ni mtu alinifuatilia toka kitambo na anapenda hatua zangu.
Ah.
Sasa tulifofanya tukakutania Bongo.
Hii video ndio imefanyika Bongo pia.
Audio tulifanyia Bongo.
Ah, ni nani Yogo on the beat.
Hapo tulifanyia hapo Mbezi. Yogo tumeita studio pale.
Yeah, okay. Naye alikuja hapa da.
Alikuja da.
Okay.
Meddy alikuja da.
Oh.
Wakati huo alikuwa anataka kufanya collab na kama sikusahau na Diamond.
Okay.
Ndio tukawa tumekutania hapa, tukaripua song audio, lakini hatukubahatika kumalizia video. Ndio.
Ah, kwa hiyo video mlifanyia wapi?
Video tulifanya video lyrics BURUNDI.
Ah, alikuja, ilibidi aje.
Hajaja na katika video lyrics Simo na Hayumo ni watu tu wanacheza
Eh. Ah, okay. So humu ndani ilibidi hamkufanya official video, ilishindikana, lakini bahati nzuri kwa sababu wimbo ni mkubwa bado uliendelea kufanya vizuri.
video, hatukufanya official video. Ni mkubwa tu audio. Kawaida mimi nasemaga kila siku wimbo ni audio.
Yeah.
Kama audio iko perfect unaweza kufanya hata na iPhone, simu inaenda tu fast.
Hata na simu, yeah. Ngoma inaenda. Nashangaaga sana watu wengine wanawekeza sana kwenye video wakati audio ni mbaya.
Kwenye video
Ni sawa sawa na kuweka chloroquine ukawekea sukari, ule uchungu bado utaendelea kuhisi, au sio?
ndio itaendelea tu kweli.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, moja kati ya kolabo kubwa sana. Lakini pia mingine ni kolabo yako Hug Me, na nitoka kusikiliza tu hapa sasa hivi na Otile Brown, au sio?
Otile Brown, yes.
Yenyewe na yenyewe haikuwa ngumu kwako kumpata.
Naweza nikasema kwamba Otile Brown kwanza, hao wote ma-artist ni ma-artist wakubwa ambao si rahisi kuwapata.
Yeah.
Otile Brown pia baada ya kuongelea about Meddy tulivyokutana, Otile Brown yeye sasa nimekuta ni mtu peace sana, mtu mwenye ubinadamu sana, mtu mwenye ucheshi sana, mpole sana.
Yeah. Ah. Okay.
Haikuwa ngumu kabisa. Hata alinielewa hadi nikamsafirisha, nikamwambia mimi utakuja nyumbani tufanye kazi nyumbani.
Okay.
Yeah, haikuwa ngumu. Na Otile Brown ni msanii kwanza mzuri na anapenda music iko pure music, na mimi nafanya pure music, ndio maana ilikuwa rahisi, haikuwa ngumu zaidi.
Yeah. Okay. Video inaonyesha nature, maporomoko, mandhari mazuri sana.
Nature ndio
Ni wapi hapo?
katika ni madhumuni ya kutangaza utalii wa nyumbani BURUNDI.
Yeah.
Ndipo pale BURUNDI tumeenda sehemu tofauti, tumeenda Rutana hapo ambapo pana fall na ndio tumefanyia hapo.
Okay.
Tumeenda Kajaga, sehemu ambayo ni pembezoni ya Tanganyika, mwa Tanganyika kuna nafasi nzuri nzuri. Yani tumejitahidi kuchukua zile nafasi ambapo zipo bora zinaweza zikauza nafasi nzuri ambazo tunazo, utalii wa nchi yetu BURUNDI, watu wakaja kututembelea haswa haswa.
Okay. Okay.
Na ina impact kwa kweli, ukitazama video unatamani kuyafikia hayo maeneo. Bila shaka imeleta impact.
Kabisa.
Na naamini kwamba Waburundi wako proud na wewe kwa sababu unaitangaza sana nchi pia.
Yeah, najitahidi kutangaza nchi yangu kwa support na hali yoyote ile, nashukuru.
Yeah. Kwenye ishari turudi nyuma kidogo.
Kwenye ishara.
Ya kuna mwishoni unamuona Mheshimiwa Rais pale, picha, bango na nini.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni message gani pale?
Unajua haswa haswa marafiki zetu, marahisi zetu wa Afrika huwa ndio wanajitolea zaidi, na unakutana siku nyingine rais anafanya kazi njema kwa wananchi, lakini watu huja kumshukuru mtu wakati hayupo tena duniani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, pale sasa nimesema ishari, unajua hata ukiwa rais kuna watu ambao hawapendi mambo yako vizuri, hawapendi hao unaongoza vyema nchi.
Yeah, wapinzani.
Walikuwa upinzani, walikuwa wakipata kidogo kidogo rushwa, lakini imefungwa, watu wanaanza kuweka something.
Mm.
Sasa nikaongelea kidogo kwa kutoa mfano kwa rais wetu ambao ni mpendwa sasa hivi, kwa sababu tunampenda rais yule kwa sababu anawaomba vijana wafanye kazi na anawapa ideas za entrepreneurial, ideas za kujitafutia kuliko kuzidi kutegemea serikali katika kila jambo, bali wananchi waikae wabuni kazi zao, iwe ufugaji, iwe kilimo, ili kuendeleza zaidi nchi kutokana na uchumi wa nchi unapotokea, kwa sababu Burundi ni nchi ambayo uchumi wake unatokea kwa ufugaji na kilimo.
Ah, okay. Yeah. Yeah. Na kilimo.
Ndio.
Okay.
Sasa nikawa nimempitisha rais kidogo kwamba kumpa nguvu kwamba hata japo watu watakushukuru siku utapokwenda, lakini watu wananchi wako tunaona unavyovifanya na tunashukuru sana rais wetu.
Yeah. Okay. Very, very nice. Kolabo yako nyingine kubwa ni Utamu ambayo umefanya na Belle Nice.
Ndio.
Na Belle Nice ni shemeji yetu, sio?
Shemela. Kweli.
Bwana huyu SAT-B sifa yake nyingine ni kwamba ana msichana mzuri sana kule, ndo mpenzi wake, lakini pia ni superstar. Kwa hiyo yeye na Belle Nice wakipita mitaa ya Burundi, nadhani hapakaliki, sio?
Kweli.
Inakuwaje?
Kweli.
Si ndio? I see, safi sana. Na kabla hatujaongea collab ya Utamu, huko nyuma ashara sana kwa Mr. Celeb Jibril. Alikuwa anatu keep updated sana na stories za SAT-B na wasanii wengine wakubwa wa Burundi.
Ndio.
Kuna muda mzee ukamnunulia bibie mtoto gari kama zawadi.
Infinity.
Safi sana mzee.
Asante sana. Alafu unajua ile ilikuwa video la nyimbo ya Bahati.
Ilikuwa video.
Ilikuwa inaitwa Sweet Darling ya Bahati.
Ah, okay.
Alafu tukawa tumetoa kipande kile. Alafu itafsiriwa vile kibao tuna watu.
Ah, oh, so ilitafsiriwa vile, sio? Okay. Napenda kwamba unajua kucheza na watu pia vizuri.
Ya, unajua entertainment ndio hivyo.
Yeah, okay.
Unajua music bila entertainment, show business, inakuwa si sawa zaidi.
Okay. Kwa hiyo wewe na Belle Nice mna muda gani?
Miaka 7 ndio tuna mtoto mmoja.
Miaka 7. Okay. Ah, mna mtoto pia? Ana umri gani, anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Salim Liam Givenchy ambaye ana umri wa miaka 3, amezaliwa mwaka 2020.
Okay. Ah, kwa hiyo kumbe ni bado mshafunga ndoa?
Bado lakini tunatarajia inshallah, zipo inshallah.
Bado. Hizo plans zipo. Okay.
Japokuwa tunajua tena leo hivi kesho hivi vingine, lakini tunatarajia kwamba mambo yatakuwa sawa.
Mm. Ikoje hiyo kuwa na mpenzi ambaye ni mwanamuziki vile vile?
Si rahisi kwa sababu gani? Mimi mwanamuziki.
Mm.
Alafu wanawake tayari wanakuwa kwa mastar hata before wao kuimba, kufanya nini.
Yeah. Mm.
Wanawake wao wanakuwa kwa mastar tu. Wanakuwa wanapokea SMS nyingi.
Yeah.
Wanakuwa wanatafutwa tu kibao. Sasa ile akishakuwa star zaidi, sometimes hata na mimi nikicheki tu message lake kidogo nasikia roho inauma, nafanya nini, lakini nishavumilia.
Okay.
Lakini before sijamweka kwa music, yeye alikuwa anatokea kwake, lakini na yeye sasa hivi ni equilibrium. Ndio sasa hivi kila mtu anajilinda na anajua tu mimi nafasi yangu ni hii na mtamheshimu huyu like this na ataniheshimu.
Okay. Yeah. Kwa hiyo ulianza kuwa naye akiwa bado hajawa mwanamuziki, hajawa star hivyo.
Bado alikuwa hajakuwa, alikuwa mwanamuziki lakini bado hajawa star.
Ah, okay.
Alikuwa mwanamuziki anaimba katika karaoke.
Oh, okay.
Karaoke wanasemaje huko? Live band.
Ni hivyo karaoke hivyo hivyo.
Karaoke.
Yeah. Kwa hiyo wewe unaweza kawa ni mmoja kati ya mchango mkubwa pia kumweka kwenye spotlight na wanamfahamu. So Utamu ni Collab nzuri sana. Hii ni moja kati ya nyingi ama ni moja tu ambayo mmefanya so far?
Yeye katika EP yake tumefanya naye nyimbo ambayo hatujaifanyia video, ndio maana haijakuwa promoted very well, lakini Utamu tuliweza kuifanyia video kubwa ambayo ina capacity na ikawa imetoka, ndio ikawa imejulikana before katika zingine zote.
Okay. Yeah. Okay. Interesting. So una album tatu sasa hivi.
Naam.
Okay. Ya mwisho hii ndio L Africa.
Pako Inkuru Yukuri ambayo imenitoa ikanitambulisha mimi kama SAT-B, ambayo nilipata bahati nikakutana na producer Amiri Pro akanisaidia kwa sababu hali ya maisha ilikuwa si vyema zaidi, lakini aliponisaidia albamu Inkuru Yukuri, alhamdulillah mambo yakaanza kuchange na kwenda mbele na kuweza kufanya mwaka 2016 album inaitwa Iwacu.
Ya kwanza hii. Okay. Yeah.
Baadaye 2020 nimefanya EP ambayo imekuja kwa jina la Romantic Sound.
Romantic Sounds ni EP kumbe.
EP ni EP ambayo ilikuwa include nyimbo hii ya mimi na Mate.
Okay.
Alafu baadaye tukawa ndo tumefanya hii Hello Africa mwaka jana hapo, ikiwemo Ishari kama
Yeah. Lead single.
yeah.
Okay. So latest ngoma ambayo imetoka kwenye Hello Africa ni Nobody.
Nobody.
Nobody. Mtoto mzuri sana kwenye video pale umemweka.
Yes. Screen pale. Mtoto kwetu wale.
BURUNDI vipi? Watoto wazuri wapo wa kutosha?
Watoto wazuri kibao, tosha kabisa.
Ubongo watembele tembele pia kutafuta watu, sio?
Karibuni. Sisi washamela zenu tupo.
Au sio? So Nobody ni wimbo wa mapenzi, straight forward kwamba hamna mwingine kama yeye, si ndio?
Ndio. Yes.
Something like that.
Nobody like her.
Kwa hiyo unaimba Kiswahili, Kirundi, kinini kingine?
Kiingereza, Kifaransa, Kirundi, Kiswahili. Yeah, Kifaransa, Kiingereza, Kirundi na Kiswahili.
Okay. Na Kifaransa ni iko wazi kwamba uko fluent.
Yeah.
Kiingereza?
Kiingereza naimba ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu soko la muziki wa Kiingereza limekuwa kubwa zaidi na tunalihitaji.
Sana. Yeah.
Sasa hivi tumeanza kusing in English ili tuwe, kwa sababu nchi yetu tumekuwa tunasema French katika ni francophone.
Yeah.
Ya shuleni na hadi chuo kikuu mnasoma ni Kifaransa.
Yeah.
Lakini tumeupdate Kiingereza na sasa hivi tunaanza kupambana na kuweza kutafuta somehow tunataka expand music yetu na kazi zetu katika ulimwengu wa Waingereza.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo ni muhimu kuchanganya. Kinyarwanda uko fluent pia?
Yeah, Kinyarwanda ni same na Kirundi kwa sababu zinafanana, lakini kuna labda nukta fulani, accent fulani fulani.
Na zinafanana?
By the way ni the same.
Ni the same, ni kama vile tuseme Kiswahili cha Tanga ama cha Mombasa na cha Mara huko Kuriani.
Yeah.
Ni bado ni Kiswahili lakini mnavyotamshi na nini, na wengine wana maneno mapya na vitu kama hivyo.
Na Kiswahili lakini matamshi tofauti kidogo, accents.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah, ndio hivyo.
Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa muziki wa BURUNDI na Rwanda kuingiliana, kwa sababu naamini kwamba wasanii wa Rwanda wanafanya vizuri sana BURUNDI, na BURUNDI pia mnafanya vizuri Rwanda, au?
Na Rwanda kuingiliana. BURUNDI. Kwa sasa music industry ya Rwanda imeweza kujitengeneza na kujichukulia nafasi nchini BURUNDI kwa sababu lugha zinaelewana.
Imekuwa? Yeah.
Hata la sivyo, mziki pia wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda unafanya fresh nchini BURUNDI.
Yeah.
Yaani naweza nikasema kwamba bado kuna uwazi. Kuna mambo ambayo Watanzania mmeafikia katika media zenu, Rwanda wameafikia, lakini bado BURUNDI hapajakuwa organization ya kuweza kufikia hatua za kusema hivi sisi muziki wetu kwanza. By the way, hauwezi kupiga muziki wa kwenu pekee, lazima upige na muziki wa nje, lakini percentage fulani inakuwa katika watoto wa nchi.
Na nyumbani, yeah.
Kama tunavyoona Tanzania, mimi nitoka nifikie hapa sijasikia muziki wa BURUNDI,
Yeah. Bahati mbaya kabisa.
sijasikia muziki wa Rwanda, sijasikia muziki wa Uganda, Tanzania kidogo,
Utasikia Nigeria na South Africa wamejaa.
Kenya kidogo, hii hapa BNM na darasa hapa kidogo sana.
Kidogo sana. Yeah.
Unaona, hii ni system nzuri na inaweza kuongeza kwanza kazi katika wananchi, inaingiza kodi katika nchi, inafanya music industry na vipaji na familia nyingi ziweze kukidhi maisha yao na mahitaji yao kupitia sanaa.
Yeah. Okay.
Naam.
Yeah, so ni muhimu. Kwa nini unadhani, kwa sababu hata kwenye tuzo kubwa kubwa, ukiangalia kazi zako kwa mfano, ukiangalia za kaka yako Big Fizzo na wengine, Kubwa, quality sound, video na kila kitu, lakini ni ngumu sana kusikia hata kwenye hizi tuzo ambazo zinajumuisha Afrima za Afrika nzima. Burundi kama mmesahaulika hivi. Unadhani kwa nini? Na kwa sababu it's not fair.
Last year nimekuwa kwenye tuzo za Afrima.
Yeah.
By the way, support inakuwa chache.
Ndogo sana.
Inakuwa chache, inakukuta mimi kama artist, big artist, bado napata usumbufu wa kuget visa ya kuenda kwenye ku present my country.
Okay.
Unaona, hizo zote ni pointi ambazo viongozi, nasimama Tanzania ambapo music industry imekuwa, ambapo unafahamu umuhimu wa sanaa kuanzia serikali hadi kwa mwananchi mdogo.
Yeah. Kabisa.
Ni kwamba serikali inapaswa ya kwetu inapaswa kuchukulia ili swala la sanaa juu, ili mambo yawe zaidi, tuweze kupresent nchi yetu. Unaona kama swali hilo nyinyi tumesahaulika, mmesahaulika kabisa kwenye Afrima amo wapi, lakini tukipata hizo chance, any support
Yeah. Kwa sababu mnastahili na kazi zipo. Mfano wewe unapambana sana mzee. Unatumia nguvu kubwa sana lakini yeah.
tumejitahidi kubwa sana na tuna present our country kwenye, unajua Burundi watu wanajua kama nchi ya vita tu, na si kweli.
Yeah. Wakati si kweli.
Nchi ya amani imekuwa ya amani sasa hivi, na nchi imekuwa ya upendo, watu wana upendo na wanafanya kazi. Kwa nini tusijulikane kwa vitu vizuri?
Yeah.
Ndio maana tunajitahidi hata na sisi huku kuja, kwa sababu sisi sio kwamba ni wakamilifu wasanii, tuna mapungufu yetu, kuna vitu ambavyo hatujavifahamu, tunakuja huku kuvisoma, tunakuja kuchukua quality, tunakuja kufanya nini, kuona kwamba na sisi tutajiendeleza pole pole.
Yeah. Okay. Umezungumza kuhusu visa. Wao unapata tabu kwenda nje nchi?
Yeah, yes, of course, kwa sababu kama Afrima sija represent my country, sikwenda kwa sababu ya swali la visa.
Hukwenda? Okay.
Yeah, in serikalini
Ilikuwa ni Afrima ipi? Ile ya Lagos ya Marekani, ya Texas, yeah.
ile ya Texas.
Hukwenda ile?
Yes, sijapata bahati ya kwenda.
Oh. Na sio kwamba ukutaka wewe, applications
Nimefanya gesi yote nika apply, lakini kwa upande wangu bila msaada mkuu.
Ah, okay.
Msaada labda umekuja bahati nzuri, bahati mwisho huku pashapigwa fujo nyingi redioni,
Ah, ilibidi kampeni ifanyike kabisa.
kampeni ishafanyika, unapiga vipi, kuna tatizo gani? Lakini it's too late. Too late.
Yeah.
Lakini tunashukuru na imani kwamba serikali yetu na viongozi wetu wataweza kusimamia hili swala. Msanii mkubwa kama SAT-B asipati trouble tena za kupata visa.
Imagine kweli. You're right.
Yes, of course.
Okay. Kama ilivyo hapa nyumbani Tanzania, kama ilivyo Nigeria, kama ilivyo Marekani, huko kwenu pia kuna nini? Kuna kushindanishwa vile vile. Na wewe umekuwa ukishindanishwa sana na Big Fizzo bwana.
Ndio.
Mkoje, mna shida yoyote?
Mpaka sasa hakuna tatizo lolote. Big Fizzo ni naweza nikasema kwamba kwa muziki ni mkubwa wetu, ni legend, amefanya music before.
Ni legend. Yeah.
By the way, tulikuja tukafanya music, lakini tukawa pia na speed ambazo ziweza kufikia hatua kwamba wanamchukua SAT-B na Farious na kutuweka pamoja, because Farious ameanza kuimba, nasema kila siku ameanza kuimba na muona, sijaenda studio.
Yeah. Yeah.
Naona sasa hiyo upinzani ni wa mashabiki haswa haswa. Sasa mashabiki huku na huku tunavutana, unavutana, unakutana, kunakuwa somehow. Alafu na mimi kwa kazi naamini kipaji changu. Naamini kwamba nchini Burundi hakuna zaidi yangu mimi.
Okay, unaamini hivyo?
Naamini.
Okay.
Naona by the way haisemi kwamba hata nifanye kazi za aje kwamba namshinda miaka brother wangu, atabaki kuwa brother, lakini kwa muziki niko I'm strong, na kwa muziki na hakuna zaidi yangu in Burundi.
Yeah.
For sure. By the way,
Hakuna zaidi ya SAT-B.
nakubali kazi zote za wasanii wengine, ni kali ni kubwa, lakini mi ni mimi tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine kama ambavyo umesema, ninyi mnaweza mkawa mna shida lakini mashabiki wako, lakini sometime inakuwa personal, inamuingia mtu anaweza akamind.
Mashabiki, yes. Akamind sometimes natupa kijembe huku, mzee brother anarudisha, tupia kijembe, lakini inakuwa hamna ubaya. Hamna ubaya.
Okay.
Ni vizuri kwa game la competition.
Yeah, kweli muhimu sana.
Muhimu kwa sababu inatupa force kukuza industry.
Inakuza sana industry. Yeah.
Yeah. Kwa nyumbani wao wakutaka kuelewa. Unaona, mnafanya hivi na hivi, watu bado wana culture sana huko.
Yes, kwa hiyo mara ya mwisho kukutana na Big Fizzo face to face ilikuwa lini?
Kwa sasa uhusiano na Big Fizzo tumejitahidi kuwaonyesha watu kwamba hakuna problem, na amekuja kwenye show yangu Hello Africa album launch, akafika kunisapoti, ndio kunipa support, tukasapotiana pale, ikawa fresh katika mbele ya macho ya watu.
Ah, okay. Ah, launch. Eh. Alikuja kukupa support. Nice. Okay. Yeah.
Poa tu, tukasema fresh, nikashukuru, na sasa hivi uhusiano mzuri.
Yeah. Sasa hivi iko fresh. Na hata moyoni nyinyi wenyewe binafsi.
Yani moyoni kabisa unaona hakuna kitu kinafanya miaka kama akikupi kitu unaendelea.
It's all good. Yeah. Yeah, kweli.
Inabidi kitu kikuzalie kitu kizuri, matunda, afu ndio kiendelee.
Okay.
Kisipozaa matunda mazuri, bora mtu anaachana nacho. Sasa naleta upendo.
Interesting.
Sasa hivi tumetazama kama wasanii wa tofauti Nigeria, music industry yao kusudi isonge mbele, tumekuja kugundua kwamba upendo umechukua nafasi sana zaidi na wameweza. Sasa kwa nini sana sisi tusiwezi?
Yeah.
East Africa, Tanzania, fulani na fulani waelewani, wakaelewana, kuweka nguvu pamoja ili music ya Tanzania, kwa sababu music ya Tanzania si mimi naamini kwamba ikienda far ni East Africa nzima tu tunafaidi.
Inawezekana. Kweli. Yeah, man.
Music ya Burundi ikienda mbali ni East Africa nzima tu tunafaidi tu sote.
Sawa sawa. Okay, umewahi kuja Tanzania zaidi ya mara 7, lakini mara 2 ilikuwa pia ni connection na Harmonize. Kwanza kwenye East Africa Carnival ulienda, ulikuja hiyo na uliperform, sio?
Kwa hiyo nimesahau wewe. Ndio nimeperform Tabata.
Okay, ilikuwaje?
Kwa fresh nimeperform Tabata na sikuwa natarajia kwamba kuna wabongo wanaweza kufahamu muziki wangu.
Ah, uliona vibe, watu wana vibe, eh?
Nikaona vibe, ona vibe.
Uzuri mzee, nyimbo zako wewe mtu akizisikia hata kama ndo anasikiza kwa mara ya kwanza lazima vibe, kwa sababu ni ngoma kali.
The first time. Kwa kweli nadhani kwamba ni
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa yani wanaona kabisa watu wana vibe na wewe.
kabisa watu wamevibe, nika get some experience ya kusema I want to do this kind of music ili kuweza kuendeleza mashabiki zangu wa huku kule.
Yeah. Okay.
Ndio.
Interesting. Lakini mara ya pili ukaja tena na ukaenda mpaka Konde Gang na kwa ofisi yake na nini.
Yes.
Ilikuwa ni watu, kwa sababu watu tulitarajia kwamba labda kuna ngoma itakuja na Harmonize.
Yes, Harmonize tulifanya pact fulani naye kuja kufanya show baadaye ili tufanye kazi, lakini nikawa nimekuja nikafanya fresh na kazi hiyo haijaweza kuwa, lakini mpaka sana subiri sijasema kwamba imesimama au itakuwa, na imani kwamba itakuwa, na ikikuwa tutawajulisha watu, isipokuwa tutapokea.
Yeah. Okay. Okay, kwa hiyo yani to make it clear, ulipokuja kwenye East Africa Carnival ya kwake, walikuahidi kwamba baada ya hapa tutafanya jambo, si ndio? Lakini bado haijafanyika.
Of course. Of course.
Ni kwa sababu ya ubize wake au nini?
Unajua mwanamuziki naweza nikakaa kwa upande wake nikamsemea, japokuwa kwa any situation yoyote inaweza kuwa imetokea.
Huwezi jua.
Huwezi jua.
Okay.
Nikamsemea kwamba sio kwamba hataki au afanya nini, lakini inawezekana bado timing yake haijawa fresh, au akasema kwamba bado muda huu haijawa fresh.
Okay. Yeah.
Ndivyo ilivyo, na mimi huenda siku akawa yupo na mimi nisiwepo, ni maisha.
Yeah. Oh, interesting. Plan B nani mwingine ambaye ushafanya na Aslay, ushafanya na Dully Sykes?
Bo, kwa ile yeye amekuwa amenipropose that deal, Harmonize ni proposal yake, kwa wengine kwamba wenye natafuta sasa sijaona, kwa sababu unajua mtu unapotaka kufanya collab unafanya na mtu ambao una feel.
Yeah. Yeah, okay. Yeah. Yeah.
Harmonize na feel vibes zake, na feel hustle zake, na feel lifestyle how anapambana ili mambo yake yawe fresh na anafanana na mimi.
Unapenda unachokifanya. Yeah.
Yeah. Kwa wengine sasa hivi hapa nimetumiwa nyimbo na Chino, naitwa Chino.
Chino Kid.
Chino Kid yuko poa kwa mapiano zake pale fresh.
Yeah. Lakini sio vibe zako hizo mzee. Hizo sio sound zako hizo.
Amejitahidi kuniweka kwenye nyimbo lake alafu akaniweka poa sana.
Eh. Ah, imekaa. Na pengine amekubadilisha na wewe.
Yeah, I mean, unajua unapokutana na mwingine mtu kubali kubadilika, kwa sababu me I need something new.
Very good. Yeah. Yeah, unataka challenge.
Nataka challenge, I need something new, na namsikiliza tu, okay, oh, Chino unajua hapa sasa hapa tunafanyaje hii kitu hapa, mimi hapa kidogo sielewi lugha, sielewi how tutadunda hapa, tunafanyaje?
Yeah. Yeah.
Okay, sawa, sasa ni hivi na hivi na hivi. Unakutana baada ya kuproduce kitu Unapata kitu something different.
Yeah.
Na mimi nikimtafuta Chino nitamweka anga zangu, afu nitamnyoosha, tutaenda vile atashika fan base.
Okay. Very good, very good. Nimependa sana. Kwa hiyo hii ni tayari ushaweka vocal tayari.
Tumeshaweka vocal kwenye nyimbo lake Stukiz na Mario,
Yeah. Ah, na Mario yumo ndani.
ndio nimeweka vocal na tayari nishatuma mzigo.
Okay.
Tunatarajia kufanya video labda soon inshallah.
Okay. Mimi ninavyokusikia na uwezo wako, kwa sababu wewe ni mwimbaji, yani wewe ni singer, una melody. Natamani mtu mwingine ambaye ni tofauti kabisa na hizi kambi ufanye naye, Ben Pol. Tamani sana ufanye kitu na Ben Pol kwa sababu Ben ni mwimbaji.
Nipo. Naimba yani.
Unaona? Kwa hiyo I can imagine SAT-B
Kweli
do it na Ben Pol ama Ben Pol na wewe, itakuwa amazing sana.
kabisa.
Nitajaribu, nitaongea na ndugu yangu Ben. Najua mtaendana sana kwa sababu nyimbo zenye melody, zenye beat tamu, zenye hisia
Safi kabisa. Hisia fulani. Nyimbo wa usio muziki usiokufa.
ya usiokufa, unaona? So Ben ni he's that guy, au sio? So I wish I would make it happen.
Safi sana. Mimi namfahamu.
I will make it happen.
Inshallah namfahamu, nishamsikia sana, mwanamuziki mzuri kabisa na anaimba poa kutoka kitambo.
Yeah.
Na imani kwamba
Mimi nitaongea na ndugu yangu Ben Pol, sema fanyeni jambo hapa, itakuwa amazing sana.
nipo mzee.
Au vipi? Okay, so experience so far ya Dar es Salaam ikoje tangu uwe unakuja? Kitu gani ambacho unakipenda da?
Naona watu wajanja.
Okay.
Yeah, watu wajanja, watu wamefunguka.
Okay.
Alafu watu wanapiga kazi.
Yeah.
Na itamani hicho kitu pekee kije nyumbani.
Okay.
Si vingine.
Watu wako faster.
Wako faster, kimbia, wako smart.
Okay.
Hiyo pekee inafanya nchi iende mbele, kila kazi iende mbele, because nimekutana kwamba watu wako wana work la as teamwork.
Yeah.
Teamwork iko na nafasi kubwa, watu wanatumikia kwa pamoja. Sasa kule utakuta huyu hapa anataka kufanya kitu chake pekee, anadhani kwamba ataweza mwenyewe, lakini zikikuwa nguvu nane, kitu kina jambo linakuwa kubwa zaidi.
Yeah. Okay.
Ndio experience nimekuta watu wajanja, ndio inspire sana, watu wajanja, watu wanafanya kazi, wana work hard.
Hicho kimekuinspire. Okay.
La sivyo mijengo imejaa hapa, vitu vipo tu vikali, watu wazuri pia wameniinspire kwa mbali.
Okay. Tunajitahidi. Okay. Lakini usije ukanuniwa bwana ukirudi Burundi. Hiyo sema kimya kimya. Sawa sawa. Au sio? So SAT-B, kiukweli imekuwa ni heshima kuongea na wewe. Mzee unafanya kazi nzuri sana na wewe ni mbishi. Umeniambia kwamba moja kati ya kitu ambacho Harmonize unapenda kuhusiana ni struggle. Lakini umegusia pia mwanzoni kwenye album yako ya kwanza ulisaidiwa na mtu.
Na mtu
Kwa hiyo inaonekana kwamba mzee umetoka kwenye maisha fulani ya kupambana sana, sio?
ya sana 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 zaidi. Sasa nimefikia tu wakati hatua ya kusema kwamba yashapita, acha tu tuwe fresh tu, tashukuru Mungu.
Yeah. Lakini haikuwa rahisi njia ambayo umepitia.
Na ikuwa rahisi.
Okay.
Ya kwa rahisi kabisa.
Interesting. Okay, ukiangalia wasanii wengi wakubwa hata hapa nyumbani wakifika level fulani wanapenda pia kuwa na vijana nyuma, labda label au nini. Wewe unafanya hivyo pia?
Ndio niko na lebo ya Empire Avenue.
Okay.
Hiyo Ben Nice nimemtoa katika lebo yangu. Alikuwepo mwingine kijana anaitwa Benturo, walikuwepo Best Life Music ambao walifanya fresh kwa mwaka 2018.
Best Life si wale waliwahi oh no, ni wa Rwanda.
Best Life Music
Kuna wale walioshinda shindano fulani la Rwanda, nimewafananisha. Best Life ni kundi, sio?
ni kundi ambao tulikuwa katika Empire.
Okay.
Baadaye pakakuwa kitu ambacho msanii anataka kufanya kazi yake, amekuwa like that, like this, like that.
Yeah.
Unaona kwamba kawa kila mtu anafanya kazi, lakini Empire ipo na muda wote naweza nikamsaini msanii mwingine kutokana na jinsi nahitaji Empire ifanye kazi next soon.
Yeah.
So kwa sasa nguvu imekatika kwa sababu unajua wasanii si rahisi
Kweli kuwa handle ni kama watoto wale.
kusema mfanya hiki,
Sehemu ya kukaa, nguo, kila kitu.
ukiacha hata hivyo kifanya anakusaliti.
Wewe ushasalitiwa na msanii wako?
Bon, kusaliti sio kusema eti utamtukana mtu utafanya nini. By the way, hauta
Yeah.
kutokufuata matakwa.
Yeah.
Unaona wasanii wengi akishafika kwenye lebo Akishapata jina kidogo anakuwa vitu vingine havifatishi kwenye mkataba, kwenye nini.
Okay.
Nakutana sasa inatukata nguvu kama wasanii ambao tungesapoti wenzetu, na tupo ili tusapoti wenzetu, lakini hiyo sio kusema kwamba hatuwezi tena tukafanya.
Yeah.
Hiyo kufanya kitu ni kujitolea, ni kutoa rohoni, unafanya unasema okay. Lakini kwa upande wa business inakuwa ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Yeah.
Lakini bora tufanye kwa upande wa binadamu au tusaidizana, there is no problem. Lakini siku tutafanya kwa upande wa business, naamini kwamba ni ile siku muziki utakuwa umelipa Burundi kama Tanzania, ndio itakuwa business kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa tunasaidia
Kweli, kweli. Otherwise unachofanya ni wewe kama kaka ushakuwa wanakuangalia leader pale, una wajibu wa kuwashika mkono kidogo, lakini kibiashara hailipi kabisa.
kaka, yeah, leader pale wenzako, biashara bado kabisa yani.
Very, very good. Ni kweli kabisa. Okay. Kwa hiyo Belle Nice bado uko naye kama msanii wa Empire Avenue.
Yes, kama msanii wa Empire Avenue.
Okay.
Naam.
Na nani mwingine amebakia?
Kwa sasa hakuna zaidi.
Ndio unakuja kusaini mtu mwingine.
Naweza nikasaini wengine mtu baadaye nikajulisha.
Okay. Nani msanii wa Burundi sasa hivi ambaye ana kuja vizuri, yani ambaye labda watu inabidi wa watch?
Wa watch sasa hivi wapo kama Dramati anafanya fresh, wapo kama Double J anafanya fresh, wapo kama anaitwa Legend Lino G.
Okay.
Lino G amefanya nyimbo yake inaitwa Legend. Hapo nakutajia watu kama watatu ambao na wanne nikimweka ambao sasa yeye anafanya urban music na ana expand far zaidi hadi kuna mziki wa Bujumbura na kuna mziki wa Burundi yote.
Yeah. Yeah.
Kukamata mji sio ndio kukamata nchi nzima.
Nchi nzima.
Kuna somehow sasa huyo anaitwa D1. D1 yeye anakamata nchi nzima, anapiga music ambayo kila mwananchi wa Burundi anasikia na anafeel, na huyo hapo kwa sawa, wanne hao hapo.
Ah. Okay. Wanne hao. Shout out sana kwenu guys.
Yeah.
Na Kirikou, yeah, Kirikou.
Kirikou naweza nikamsema pia. Kirikou naweza nikamsema kwamba kwa kipaji anaweza kuwa wa kawaida, lakini kwa spirit kusema mimi nataka kufika kwa hiki kitu.
Yeah.
Mimi hata kama sina hiki nitaungaunga kidogo ile nitafika.
Yeah.
Unaona mpaka wasanii kama hao unakutanaga hata wanakwenda mbali zaidi hata ambao wana talent.
Ni mbishi, ni anajituma, yuko determined.
Anajituma yani, yeah, watu kama hao unakutana wanakwenda hata mbali zaidi ya wale ambao wana talent tu, naimba unakaa unasubiri vitu vije.
Yeah.
Kama hao wasanii wetu hapo poa.
Alafu ana umri mdogo sana yule au?
Mwanaume mdogo alikuwa chini ya Bantu Boy Entertainment ambayo iliwazaa wasanii wengi au wote ambao nakutajia walipita hapo.
Yeah, Big Fizzo.
Sasa sikasema kama iliwazaa, lakini walipita hapo wakapata some experience, wakapata kitu kizuri ambacho kikawa cha kwa kusaidia leo hii wana maintain nafasi zao, brand zao na jina zao.
Yeah. Okay. Wow. Nice. Hii video ambayo umekuja kushoot sasa hivi da ni kwenye album pia Hello Africa ama ni project mpya kabisa?
Ni project mpya, naanza upya sasa.
Unaanza upya ukurasa mwingine.
Yes, naanza na kupandisha quality ya everything.
Ah.
Yeah, unajua unapasha kufanya update kila miaka 4 3, unapasha kufanya update kama mwanamuziki, sababu sina miaka midogo kwenye muziki, na miaka zaidi ya 10, na napasha ku update everything, kutumika na damu mpya, na hapo unapasha kutumika na watu wapya, damu mpya, ili uweze kuendelea zaidi.
Yeah. Yeah. Unakuwa mpya kila siku. Okay. Kwa hiyo tutarajie Sat-B mwenye muonekano tofauti.
Level kubwa zaidi ya ambayo ilikuwepo.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Yeah, na kama haijakuwa hivyo sitaachia.
Ah, okay. Wewe ni perfectionist wewe.
Yes.
Hutaki kitu kibovu kiende.
Yes, of course.
Ndio maana nimekuambia wewe mtu akisikilia hakuna ngoma, unajua kuna wasanii anaweza kawa na nyimbo 20 alafu 7 mbaya. Unaona? Sasa unajiuliza ina maana watu wa karibu hawamshauri huyu jamaa, mbona unatoa boko hili?
Yeah.
Lakini wewe kiukweli kabisa mzee, yani ukisikiliza nyimbo zako zote una stack pale kwa sababu zote ni kali.
Yeah. Yes.
So the reason kwamba wewe ni perfectionist, hutaki kitu kibovu kiende.
Shukrani sana. Yes. Kabisa.
Okay. Ni mgumu kukuridhisha wewe, yani kuridhika.
Shukrani sana. Ya, si rahisi kuridhika, sio rahisi kabisa. Unaona hata mimi mwenyewe I don't trust.
Yeah.
So unajua kama una miaka mingi, nafikia wakati haujitrust hata wewe. Na mimi nakuwa ngumu kujitrust. Sasa hiyo inanipa ugumu fulani kutrust sikio langu 100%. Nataka trust 90.
Yeah.
Lakini kuna tu mtu ambaye atasikia kitu ambacho wewe hujasikia.
Yeah, okay.
Sasa inakuwa hata ngumu kutoa music kabla sijasikilizisha watu kibao.
Ah, upate ushauri masikio mengi.
That, pata ushauri, masikio mengi like this like that, ili Waweze kufanya kitu iko perfect.
Okay. Basi ndio maana iko hivyo. So haufikirii pia kufanya collab labda na wasanii nje ya East Africa?
Nje ya East Africa,
Ma Nigeria, ma South, ma wapi?
Nigeria, yes, unajua kila msanii anataka kuexpand na opportunity zikija tuta expand.
Yeah. Very true.
Ni kila kitu ni opportunity, kwa sababu unaweza kuwa na plans lakini opportunity ikawa haipo, na unaweza kuwa na opportunity ukakosa plans.
Yeah.
Watu wengi sio kusema kwamba unajua mimi ni mwanamuziki leo, lakini kuna wengine mwenye na kila kitu ambacho mwanamuziki mimi nahitaji leo ili aweze kuexpand, lakini hafanyi music, sio maana yake.
Yeah.
Maana yake vitu vipo hivyo tu.
Okay. Kwa hiyo muda ukifika mwafaka tutasikia hivyo vitu, au sio?
Muda ukifika, yes, utasikia kabisa. Yeah, na tutafanya kazi nzuri.
Can't wait kusikia collab yako nyingine tena na msanii kutoka hapa Tanzania. And please watch him out. Ana msanii mkubwa sana Burundi. Amesema yeye mwenyewe na I can confirm kwamba number one artist kwa sasa in terms of numbers na nini tuseme nini consistency ya kuachia ngoma na jinsi anavyomingle na wasanii wengine wa East Africa, collabos kubwa anazo na vitu kama hivyo. So watch him out. Lakini naamini pia kwa Burundi ambako ndo mfalme, hii imekuwa ni zawadi kubwa na nimelipa deni lenu, mmekuwa mkiniambia kwa muda mrefu sana, Sky SAT-B tunamtaka SnS hapo. So here he is, na amazing kabisa, mtu mpole, hana makuu kabisa. Nipe tano mzee, au sio?
Yeah, pamoja sana mzee, asante sana.
Yeah man, yeah man.
Umenipa maua yangu eh.
Yeah, kabisa mzee, sharo sana.
Nashukuru, sio asante sana kunipa maua yangu, bado nipo mzima.
Mimi ni big fan mzee wa kazi unazozifanya. Yeah, kuliko yeah, kabisa tupeane ili mtu ajue ukweli wake, si ndio?
Mungu anipasha for sure.
Niseme asante sana SAT-B, all the best. Next time bila shaka tutakaa tena na tutazungumza mengi.
Asante pia.
So naamini labda kipindi hicho utakuwa na collabo yeyote na msanii hapa nyumbani.
Ndio. Ndio.
And hilo swala la Ben nimeliongea kama utani, lakini ni kweli.
Yeah. Sawa.
Tukitoka hapa nitaongea na ndugu yangu Ben Paul, sema you guys should meet bana, mfanye jambo kwa sababu melody fulani hivi hatari pale, nitaua sana, au sio?
Sawa. Itakuwa fresh kuconnect. Yeah. Inshallah. Inshallah.
Niseme asante. Kama una la mwisho ungependa kuambia nini watu wako?
Watu wangu East Africa yote tu kwa ujumla, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, kwa sababu unajua kama wanafuata hii SnS. Hata mimi nikiwa Burundi nafuata.
Yeah, kabisa. Thanks mzee.
Ndio. Sasa napenda kusema kwamba upendo na wana East Africa, tushikamane because leo hii music ya Africa imekuwa kama ni Afrobeat only kama kitambulisho na hicho ni kitu ambacho hatupashi kukaa kama wana East Africa tukaridhika.
Yeah. Kabisa.
Wasanii tofauti to check how na watu ambao wako kutupa opportunities, tufungulieni opportunities wasanii wa East Africa, tuone kama tuta export na sisi some kind ya music yetu isiyo kuwa Afrobeat, kwa sababu sasa hivi leo Africa muziki unajulikana kwa Afro kuwa ni Afrobeat
Yeah. Afrobeat. Hata wewe ukienda Marekani utaambiwa you are an Afrobeat artist, which is not true.
artist, wakati mimi nina culture yangu ninapotoka na ukoo wangu.
Yeah man.
So by the way, tunaweza tukapitia kama daraja, lakini kufika tunapasha kujua kwamba bado tuna miss something.
Yeah.
Wasanii wa East Africa nzima, iwe wakubwa iwe wanani.
Yeah.
Alafu kwa mashabiki mzidi kutusapoti wasanii wa East Africa, tuko wamoja, tupendane, upendo na karibuni nyumbani Burundi, nchi nzuri yenye upendo, watu bado wangaliki na ubuntu, utu na binadamu.
Yeah.
Mtacheki mkifika. Yaga.
Au vipi? I say niseme asante sana mzee. Thanks sana kwa muda huu tuliozungumza.
Asante sana. Thank you too.
Niseme pia asante wewe ambaye umetazama interview hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Mfollow pia kwenye social media zake, sat underscore,
Sat_Satura kwenye Instagram, kwenye Facebook ni SAT-B, alafu YouTube ni SAT-B pia, Twitter ni SAT-B pia.
na kuwekea linki ya ngoma zake mbili, Latest Nobody pamoja na Ishari, ambazo zinapatikana kwenye albamu yake mpya Hello Africa. Ukienda kwenye YouTube channel yake na platform zingine utakutana na mziki wake. Tafadhali subscribe, follow na sambaza pia kwa watu wengine kukuza mziki wa East Africa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi next time, kwaheri.